Katika kaunti ya West Pokot na ambapo swala la ugonjwa wa macho au macho kuanza kupata changamoto ya kuona imekuwa ni donda sugu na ni swala ambalo baadhi ya wananchi wamekuwa wakipuuza. Hebu kwa sasa tuvuke hadi katika maeneo ya Pokot Magharibi, tuungane naye mwandishi wetu Andrew Juma atujuze mengi zaidi na wakazi wanasema nini kuhusiana na ugonjwa huu. Andrew.
Kirobi kutoka mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, tuweze kuwahusisha wenyeji au wakazi wa eneo hili katika mjadala wa leo ambao ni kuzungumzia ile afya ya macho, waweze kutueleza wao kama wakazi katika kaunti ya Pokot Magharibi, je, ni mikakati gani ambayo wameweka katika kuhakikisha kwamba afya yao ya macho inaboreka?
Kwa majina naitwa Molen, mkazi wa West Pokot. Na kwa saizi West Pokot tuko na shida sana, aswa shida ya ugonjwa ya macho. Azini watu wakiwa West Pokot hakuna venye wanapata kinga ya macho. Tunaomba tu hii serikali ya West Pokot iangalie watu sana. Watoto wadogo wako na shida. Sisi hata wenye tunatembelea hii mapikipiki sijui ni allergy ama ni sijui ni breakout ya nini imetokea, watu wanajikuna macho sana na hakuna matibabu hata kidogo. Tunaomba tu serikali yetu mtuangalie macho, kozi hata mtu akienda hospitali anaambiwa alipe SHA, ni SHA inalipo inafaa itumike, na saa zingine akienda huko hawezi apati hiyo nini matibabu. Tunaomba tu serikali mtusaidie kabisa West Pokot, watu wako na shida kabisa, aswa watu wa pikipiki, watoto na wamama, watu wenye wanatembelea pikipiki. Sasa tunaomba tu mtusaidie kabisa.
Kwa majina anaeleweka kama Henry Songo nikiwa kaunti ya West Pokot. Mimi nataka niseme kuhusu mambo ya macho ambayo imeongelewa katika hii eneo yetu ya West Pokot pamoja na Turkana na Samburu. Katika kaunti yetu ya West Pokot, ile kitu yenye mimi ningesema hapa katika kaunti hii tuko na hospitali yetu ambayo wanashughulikia mambo ya watu ya macho ambayo iko Kapenguria. Mimi nataka niambie wakaaji wote ambao tuko katika kaunti hii ya West Pokot, iwapo unasikia macho inakuwasha, unasikia uchungu, macho inatoa machozi, tembelea hospitali Kapenguria ili waweze kuchunguza ni nini kinaendelea. Ile kitu ambayo kinachangia unapoona macho za watu zinakutana na hii shida ni wakati huo unasikia macho inakuwasha, unasikia ni kama uko na allergy, lakini hauendi katika kituo. Wakati shida imekomea, imekuwa kubwa, ndio sasa unakimbia katika kituo. Hiyo kitu ndio kitu ambayo imeleta shida katika hii kaunti yetu. Mimi nataka kuambia wakaaji ya kaunti ya West Pokot, sana sana angalia tena watoto kama kuchezea, kwa sababu hata pia inadhuru watoto wadogo. Vumbi hii yenye watoto wanachezea ndani wakiwa wadogo, hiyo vumbi ni chanzo ingine ya kusababisha ugonjwa wa macho, ambayo hiyo vitu inaingia katika macho. Hebu tujaribu kuzuia watoto kuchezea katika vumbi, hiyo vitu tutajitoa. Na wale waendeshaji wa pikipiki pia naye wanapoendesha pikipiki vaeni helmet. Kuna baadhi ya vitu zinaingia ndani ya macho zinaleta hizo shida, ambao ni vitu ambayo zinakuwa ni hatari kwa maisha yetu kama tukiwa katika kaunti ya West Pokot. Lakini upande ya hospitali na matibabu, iko hospitali ya kuangalia ushughulikaji ya macho katika kaunti hii. Mimi nataka kuambia wakaaji wa West Pokot kwa ujumla, unapohisi kuwa macho yako ina shida, tembelea kituo cha afya ili wakuangalia, mambo yako itabaki ikiwa salama.
Ni kauli mbalimbali za wakazi wa eneo hili ambao wamezungumzia afya yao ya macho. Na kutoka eneo hili niruhusu nirejeshe usukani kwako. Jina langu ni Andrew Juma.
Asante sana mwanahabari wetu Andrew Juma ukiwa maeneo ya Pokot Magharibi kwa kusemezana na wakazi katika kaunti hiyo. Kufikia hapo mtazamaji, wacha tuchukue mapumziko mafupi sasa.